Chini ya huduma ya Kanisa la Yesu ni Lango la Uzima, kikiongozwa na mtumishi wa Mungu Bishop James Mdoe. Hapa utapata mafundisho ya uhakika ya neno la Mungu yatakayojenga maisha yako ya kiroho.
Haleluya. Kuna vitu huwa vinafuatilia watu kila nini? Kila siku. Na leo tutaenda kujifunza vile ambavyo Mungu atatupa neema na tukiongozwa na Roho wake Mtakatifu. Amen sana. Kinachokufuatilia kila siku. Kila mtu ana kitu ambacho huwa kinamfuatilia kila siku. Kila mtu. Na ukiona unafuatiliwa, ujue una athari kwa huyo anayekufuatilia. Nimesikia mmoja akisema ameni tu. Ukiona mtu ameacha kazi zake anakufuatilia wewe, ujue una athari kwa huyo anayekufuatilia. Atataka kujua umekula nini, atataka kujua umevaa nini, atataka kujua umejenga nyumba aina gani, atataka kujua watoto wako wanaendeleaje shuleni, atataka kujua afya yako. Ni kama ni jambo jema sana vile, lakini adui anatumia sana ufuatiliaji wa maisha ya watu. Haleluya. Naweza kawa adui yako mkubwa ndiye anayekupigia sana simu, hivi mtoto wako anaendeleaje shule? Anaendeleaje na masomo? Hivi amekuwa wangapi? Halafu wewe unasema yani kwa kweli safari hii ameshuka. Unajua mwaka jana angalau alikuwa nafasi nzuri, lakini sasa hivi katika watoto 90 amekuwa wa 85. Halafu yeye anakuambia pole mtumishi wa Mungu, pole, lakini tumuombee. Kuna ubaya hapo? Kiangalia ni kama anaongea jambo la kiroho kabisa, lakini kumbe yeye akishatoka hapo kwenye ulimwengu mwingine kule anapiga makofi, anasema safi. Anawaambia wale wenzake tujitahidi, kuna watu wanne wamalize, alafu awe wa mwisho wa 90 kwenye darasa. Alafu kesho kutwa tena anakuja anakuambia vipi mtihani huu amefanya vizuri? Unamwambia yani ndio kabisa amekuwa wa 90. Anaenda kupiga makofi anasema safi, kazi yenu nzuri. Haleluya. Haleluya tena. Kila anayefuatilia maisha yako uwe na uhakika wewe una athari kwenye maisha yake. Ukiona mtu anahangaika na maisha yako, ujue wewe una athari na maisha ya huyo mtu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya tena. Nataka niongee kitu kimoja ambacho kila mtu anaweza kukifikiria vizuri. Biblia inasema hivi, Farao akasema kwamba hawa Waebrania wameongezeka sana katika nchi yetu, wanaongezeka kwa kasi. Na alivyosema vile, akawaita wazalisha wawili. Wale wazalisha akawaambia, sikilizeni, atakapokuwa mwanamke wa Kiebrania anajifungua, hakikisheni kama mnamzalisha anajifungua mtoto wa kiume, pale pale uweni. Yeye atakuwa hajajitambua vizuri, nyie mminyeni yule mtoto mpaka afe. Halafu mwambie, oh, pole jamani, amekufa. Fanyeni kazi hiyo. Na hao wazalisha ni maarufu sana, wakawa wanaendelea kwa habari ya kuua watoto wa kiume. Yesu apewe sifa. Ili Waebrania wasiongezeke. Yaani maana yake mpaka Farao anatoa tangazo hilo, Farao alikuwa na hofu na ufalme wake. Kuna mtu anakuja lakini ni wa kiume, ambaye mtu akija ataharibu nini? Ataharibu ufalme wake, atakuwa na athari kwake. Ndio akasema hakikisheni mtoto wa kiume auawe. Wale wamama wakaanza na ile ajenda ya kuua watoto wa kiume, kakizaliwa kakike wanakaacha, kakiume wanakaua. Sasa wakawa Farao akaitisha tena kikao akasema, mbona naona na vitoto vinakuwa vya kiume, mlifanya fanyaje? Wale wamama wanasema hawa wanawake wa Kiebrania ni mahodari sana. Sisi tunaenda pale, anasema jamani, uchungu, kabla hatujamfikia kashamzaa mtoto, mtoto kashalia, tunashindwa namna ya kumuua. Haleluya.
Bado Farao anaangalia usalama wa nini? Wa ufalme wake au wa enzi yake utakuwaje? Haleluya.
Amen.
Anaangalia hivi itakuwaje, tufanyeje ili enzi yangu isije kaharibiwa. Kuna mahali ambapo napategemea mimi, kuna mtu mwanaume atakuja, huyo mwanaume atapaharibu hapo mahali. Haleluya. Haleluya tena.
Amen.
Baada pale ndipo akaamua kutoa nini? Tangazo, akasema watoto wote wa kiume wauawe. Tangazo lilipopita wakawa wanafyekwa watoto wa kiume wale waliosalia wale. Wakawa wanafanyaje?
Wanauliwa.
Wanafyeka. Wakati wanauliwa wale, Biblia inasema mama yake na Musa akasema, mimi mtoto wangu kuliko nione anauawa, ni heri nimtupe wapi?
Mtoni.
Kwenye maji. Nimtupe kwenye maji au kwenye huo mto. Lakini huo mto ulikuwa pembezoni mwa nyumba ya Farao. Lakini huo mto ndio uliokuwa ukimpa Farao nguvu ya kuimiliki Misri.
Amen.
Ndio ulikuwa ukimpa mamlaka au utiisho wa kuimiliki Misri. Kwa hivyo Musa akiwa katoka changa akatiwa kwenye kitenga akatupwa kwenye nini? Kwenye mto. Lakini kumbe mama yake na Musa hajui kwa nini anamtupa Musa kwenye maji. Haleluya.
Amen.
Kumbe nguvu ya Farao iko kwenye maji. Miungu na matambiko yake anafanyia kwenye maji. Na mbingu na yenyewe imemwandaa Musa ndiye wa kuharibu nguvu za kwenye maji za Farao.
Amen.
Ataendaje pale? Atafikaje pale? Mama yake na Musa akamtupa. Farao anahangaika wauawe watoto wa kiume, kumbe alikosa password ya Musa. Ayayayaya. Alikosa password ya Musa. Manake angejua huyo mtoto yuko kwenye tumbo la huyo mama, nafikiri angeua mama na mtoto wake. Lakini hakujua mpaka Musa anazaliwa. Yeye akatangaza tangazo tu kwamba watoto wote wa kiume fyeka. Yule mama akakaa naye kwa muda ndani. Baadaye katoto kakakuwa, sauti inasikika nje, akaona na yeye atauawa. Akaenda akakafanyaje? Akakatupa. Alipokatupa pale kwenye ule mto, na kale kakatenga hakajazama. Alikatengeneza misili ya ngalawa. Kale katenga kakawa kanazunguka na upepo kwenye ule mto. Farao anajua kabisa watoto wa kiume wote wameshauawa, sasa ufalme wangu. Lakini pia mizimu ya kwetu, miungu ya familia iko salama. Sababu anayetaka kuiharibu ni huyo mtoto wa Kiebrania, lakini tumeshawaua wote. Binti yake anaenda kuoga kwenye huo mto, anakuta katenga kafanya nini? Kanazunguka. Na mdogo wake na mama yake na Musa, ambaye ni mjomba wake na Musa, na yeye akawa alipokuwa anampenda anko, hakwenda mbali na pale. Biblia inasema katenga kanaelea pale, yule mjomba wake akawa anatembea tembea tu kana kwamba anaangalia labda hata samaki asije akamla mjomba wake. Lakini mwisho aka katenga ni wapi? Kataelekea wapi? Ghafla binti wa mfalme naye anaenda kufanya nini? Kuoga. Lakini Biblia inaniambia kitu cha ajabu sana, kwamba kale katenga kalikuwa kanazunguka ule mto. Kanazunguka ule mto.
Amen.
Kumbe nguvu za Farao ziko kwenye huo mto, lakini wa kuharibu hizo nguvu ili watu wakombolewe kutoka Misri.
Amen.
Kuna mtu aliyesema amina hapa?
Amen.
Ili Israeli watoke Misri ni lazima mkombozi kwanza aharibu nguvu iliyowashikilia wapi?
Kwenye maji.
Haleluya.
Amen.
Hakukuwa na ukuta Misri.
Yes.
Hakukuwa na fence Misri.
Amen.
Lakini Israeli wameingia huko, wanahenyeshwa, wanalia, hawatoki, hawakimbii. Asubuhi tena wanabebeshwa magunia, wanabebeshwa matofali, hawakimbii, kazi yao kulalama tu. Hivi hakuna ukuta na matofali yameongezwa yamekuwa 7. Kichwani mimi si ningekimbia nikavuka nikaondoka. Lakini hawaondoki kwa nini? Kwa sababu nguvu iliyowashikilia ilikuwa kwenye mto wa Farao ambao ulikuwa karibu na nyumba yake. Sasa Mungu akaandaa ajenda kwamba ni lazima Israeli watoke, mkombozi wa kuwakomboa atazaliwa na mwanamke wa Kiebrania. Farao anaanza mission ya kuwaua watoto wa kiume, ameshachelewa. Haleluya. Hata mimi natangaza kwenye ibada ya leo, Aliyezuia yeyote kwenye maisha yako ameshachelewa.
Amen.
Hujanielewa bado? Nasema aliyezuia mema yako kwenye maisha yako, hatima yako, natangaza mchana leo kwamba huyo mtu ameshachelewa.
Amen.
Yale yaliyoandaliwa na mbingu, yaliyoandaliwa na Bwana lazima yatimie by power, by force.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu kazi yake ni kufuatilia tu. Unaweza ukashangaa mtu una watoto watatu, wanne, watano, sita, ana mmoja tu anamfuatilia sana. Halafu wewe mlokole ambaye azimo sana unasema yani mzee Richard anampenda sana mwanangu Evodi. Yani jamani huyu mzee na Evodi mwanangu anampenda sana, sijui kwa nini anampenda sana Evodi. Hao wengine hawana kitu, hawana hatima kubwa, lakini Evodi, mtoto wako Evodi amejaza shehena. Kwa hiyo lazima huyu sasa aliye na adui ndani afanyeje? Amfuatilie Evodi. Haleluya, haleluya. Haleluya tena haleluya. Ibada ya leo, kila anayefuatiliwa mahali popote katika ulimwengu wa giza ni lazima aachiliwe.
Amen.
Nasema anayefuatiliwa mahali popote katika ulimwengu wa giza lazima aachiliwe.
Amen.
Lazima aachiliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukafuatiliwa usijue kwamba unafuatiliwa. Haleluya.
Amen.
Hakujua kama mama yake na Musa vifo vya watoto wote wa kiume anatafutwa Musa. Hakujua. Hata wewe hujajua sababu ya baba yako na mama yako kupitia mateso na taabu wanayopitia. Yaani huyo baba anaumwa, huyo mama anaumwa. Anaumwa kwa sababu ameleta wewe duniani. Sasa wewe kwenye ufamilia, kwenye ukoo, una jambo la kufanya mizimu ya isalende. Ndio umejazwa hiyo shehena wewe. Kwa hiyo badala wakitaka kukupiga wewe hawakupati sawa sawa, wanawapiga wazazi waliokuzaa. Ndio unashangaa mzazi tumbo aliyoponi. Ndio unashangaa mzazi mara hiki ni nini? Kuna mtu mkubwa umemleta kwenye dunia hii.
Amen.
Ambaye huyo mtu ana athari kwenye ule ufalme. Na ibada leo Mungu amenituma tu nimuinue huyo mtu.
Yes.
Ainuke, aende, afanikiwe, afike pale ambapo mbingu imekusudia afike. Sema amen katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Ukiona watu hawakufuatilii ujue wewe huna kitu. Amen, haijatosha pale.
Amen.
Ukiona watu hawahangaiki na wewe ujue wewe huna kitu. Acha nipeleke vizuri hivi. Ukiona hauna jina baya, huna kitu. Wote wenye kitu wana majina mabaya. Analinga, jeuli, hafai, mchawi, roho mbaya, Freemason, shetani wa kwanza. Mwambie jirani yako katika hayo unalo moja.
Katika hayo unalo moja.
Mbona hakuambii kama nalo hilo moja? Haleluya.
Amen.
Mimi siku moja wakati naomba hapa, tulikuwa na maombi fulani hapa kanisani. Nikamwambia Mungu nipe jina baya. Mbona msemi ameni? Nikamwambia Mungu nipe jina baya. Nikwambie mtu wa Mungu, hakuna aliyeinuka hana jina baya. Wewe ukitaka uitwe jina lako lile zuri James Rafaeli Mdoe, utakufa maskini. Kila aliyeinuka unatangulia kwanza mjina mbaya. Alafu ni kama unamgaragaza ule mjina. Lakini ndani ya huo mjina kuna nini? Ndio makofi yako kweli hayo? Ndio makofi yako, umenielewa kweli hayo? Hauwezi ukafanikiwa kama huna jina baya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ni mchungaji ukitaka ufanikiwe lazima upewe jina baya. Ukiona kwenye uchungaji wako alijaja jina baya afu unajifanya unanena kwa lugha, utaishia hapo hapo tu, hautakuwa na utiisho mahali. Wameshachukia. Haleluya. Mmenielewa watumishi wa Bwana? Katika utumishi wako hakikisha unamtumikia Mungu mpaka lichomoke jina baya. Likija tu jina baya ujue umeenda. Haleluya. Na bahati mbaya sana ulimwengu wa roho wa nuru haumpokei mtu mpaka awe na jina baya.
Amen.
Sijaeleweka hapo, nipeleke vizuri eh?
Amen.
Nasema hivi, ukiwa na jina lako kama ile ulilonalo hili, unamtumikia Mungu, Evodi, sijui Masawe, unataka uendelee na hilo jina tu, lisiingizwe lingine lolote ambalo litakuumiza moyo. Utumishi wako ni bure. Lakini pakiingia jina ambalo litakuuliza machozi, kwa nini wananiite hivi? Kwa nini wananiambia hivi? Nimewafanya nini? Wewe ukiona unapewa jina baya halafu unanungunika, ujue hapa hazitoshi kidogo. Yesu anasema muyaonapo hayo changamkeni, ujue kwamba wakati umefanya nini, umetimia.
Amen. Yes.
Yaani wakakuita kale kamama kalako linga, ujue yes, hii huduma ninayofanya, hii biashara ninayofanya, hii kazi ninayofanya imetiki. Haleluya tena.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema huyo Musa akatupwa kwenye hicho kimto. Alivyotupwa, binti akaenda kamuokota. Cha kwanza ameenda kwenye kale kamto ametupwa, amezunguka na katenga, amepita kona zote zinamokaaga mizimu ya Farao. Halafu eti binti wa Farao tena anakachukua kamusa, anakaingiza nyumbani kwao. Eti nimeokota mtoto mzuri, nimeokota jamani, nimempenda, anakaingiza nyumbani. Kumbe aliyemuingiza.
Amen.
Ayayaya, kuna aliyenielewa hapa? Aliyemuingiza nyumbani ndiye ambaye mbingu zimesema atawakomboa Israeli.
Yes.
Sasa atajuaje huwa Farao akichukia? Lazima kidogo aende akakae naye,
Amen.
amuone yule mzee akichukia anakuwaje, lakini huwa akiongea akiwa serious anakuwaje. Kakachukuliwa kakalelewa humo ndani, kumbe kamelelewa humo ndani ndio kagaidi katakakoangusha kwenye athari kwa utawala wa nani?
Amen.
Wa Farao.
Amen.
Haleluya, haleluya tena.
Amen. Amen.
Lakini Mungu akampa neema kubwa Musa kwamba kila kinachohusika kinaitwa maji kipige saruti kwa Musa.
Amen.
Chochote kinachoitwa maji kipige saruti kwa nini?
Kwa Musa.
Kwa Musa. Alipokuwa anaanza kufa, Biblia inasema anatumwa na Musa na Mungu akiwa na Haruni. Mungu anamwambia nenda alfajiri na mapema kwenye njia ielekeayo mtoni. Hiyo njia alfajiri na mapema, Farao na yeye anaendaga mtoni. Na yeye Farao akifika mtoni anakwenda pale kwenye mto, anasimama hivi, anaangalia hayo maji, hasemi kitu, anaangalia alafu anaondoka, anaenda kwenye kiti chake cha ufalme. Kwa hiyo kumbe anapoangalia yale maji pale, anachukua nguvu ya kwenda kumiliki nini? Wana wa Israeli. Mungu anamwambia Musa, nenda alfajiri na mapema, chukua hiyo fimbo, na ukifika mkisimama kando la njia anapopita, mwambie neno moja tu kwamba Bwana Mungu asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende zao wakamtumikie.
Amen. Amina.
Katika jambo nililopenda, neno nililolipenda ni pale wapewe ruhusa, lakini wakishapewa ruhusa waende zao, halafu wakafanye nini?
Wakamtumikie.
Wakamtumikie. Kumbe unapopewa ruhusa una kazi ya kufanya.
Amen.
Hujanielewa bado? Yaani ikitokea Mungu leo amekugusa kwa namna yote, ujue una kazi ya kufanya.
Amen.
Anasema wape ruhusa watu wangu waende zao wakanitumikie. Mungu atataka upewe ruhusa leo pale uliposhikwa, ulipokamatwa, ili ukamtumikie Mungu. Haleluya tena.
Amen.
Sio upewe ruhusa alafu ukae nyumbani. Ukishapewa ruhusa
Katumike. Amen.
sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Maana yake kama unaponywa leo baada ya ule uzima kutumika. Wameimba wafalme hapa, shambani mwa Bwana, shambani tukavune, shambani mwa Bwana.
Amina. Yes.
Kila anayepewa ruhusa akavune.
Amen.
Na leo utapewa tu ruhusa.
Amina.
Nasema na leo utapewa tu ruhusa.
Amen.
Hata kama wamekufuatilia tangu ukiwa mdogo, leo utapewa tu ruhusa. Iwe iwevo, utapewa tu ruhusa. Biblia inasema amefika kule Misri, yeye akayapiga maji ya Misri. Alivyopiga maji ya Misri, yale maji yote yakawa damu. Yalivyokuwa damu, Biblia inasema wale samaki wakafanyaje? Wakafa. Walivyokafa ikaingia na uvundo kwenye juu ya nchi. Wamisri wakachukia maji yao. Hawakujua kumbe Musa amepewa mamlaka kwenye maji.
Amen.
Kuna mtu anasema ameni hapa?
Amen.
Hawakujua kwamba Musa amepewa mamlaka kwenye nini? Kwenye maji. Hata wakati anatoa wana wa Israeli kule, anafika mahali ambapo huku ni mlima, huku ni mlima, anaelekea katikati ya hilo bonde, na mbele kulikuwa na nini? Na bahari. Farao anaposema wanaenda kuangamia, lakini kumbe Musa Maji aina yoyote ya maji
Yes.
yamesha salenda kwa Musa, hayana uwezo tena.
Amen.
Anafika bahari ya Shamu, anagusa yale maji kwa sababu yanamheshimu, aishapewa kuyamiliki hayo maji. Bahari ikafanya nini?
Kagawanya.
Ikagawanyika.
Amina.
Na hata siku ya leo kuna mtu yuko mahali hapa, Mungu kuna kitu amempa cha kumiliki huyo mtu, na amejaribu mara nyingi sana, lakini nataka nikuambie leo utaenda kukimiliki hicho kitu.
Amen. Amen.
Utaenda kukimiliki hicho kitu. Inawezekana umekitamani siku nyingi sana mpaka unakiota, leo utaenda kukimiliki, kwa sababu kuna nguvu itashuka kwenye ibada leo.
Amen.
Ni upewe ruhusa uende zako ukamtumikie Mungu wako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu lazima akupe kile ambacho umekitamani. Barikiwe binti yangu. Kuna vitu unashangaa unakikasi miaka na miezi, miaka inakwenda, mamiaka mamiaka. Hakuna kitu kinachoumiza mtu wa Mungu kama prayer point yake aliyoomba miaka 5 iliyopita. Na hakuna teso kama kuomba jambo lisitokee miaka na miaka. Unafika mpaka kwa kuhani na kuambia labda hii tatizo nafikiri utoe sadaka. Unatoa na sadaka, unasema Mungu nikumbuke. Unapita mwaka wa 6, unapita wa 7 na wa 8 na wa 10. Baadaye unasema natamani sana, lakini mwaka wa 15 kile kitu bado hujakipata. Ukishaona hivyo ujue kuna mahali unafuatiliwa. Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Ukishaona hivyo ujue kuna mahali unafanya nini?
Fuatiliwa.
Unafuatiliwa. Kuna vitu vinakufuatilia. Na huo ukifuatiliwa, sio kwamba utafuatiliwa. Ni kweli unaweza ukafuatiliwa na mtu, lakini wakati mwingine huwa wanatumia vitu kufuatilia watu. Amina, haijatosha pale.
Amen.
Wakati mwingine wanatumiaga vitu. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu, mchawi yuko rohoni, Mungu yuko rohoni, Yesu yuko rohoni, malaika wako rohoni. Sasa mchawi anaweza akafanya jambo lolote likakufuatilia wewe. Hii maua mnayoweka hapa kwa ajili ya hawa mama hapa, viongozi wa kanisa, hii maua inaweza ikapewa assignment ya kukufuatilieni nyie hapa. Haya hapa. Na we ni maua kila siku unayaona hapa. Wala usiwaze kama yanaweza yakawa na nini. Bwana Yesu apewe sifa tena.
Amen.
Haleluya tena. Ngoja nikupe mstari mmoja katika kitabu cha Kutoka, alafu tu nihubiri vizuri. Leo kuna ubwabwa, sitaki kuchelewa, na mimi ni mtu wa Tanga. Sasa nikisikia ubwabwa, kuna ubwabwa nasikia pua kama zinasumbua sumbua, nataka tule mapema. Tualize kumaliza ibada mapema kwa ajili ya nini? Mwambie jirani yako ubwabwa. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Apewe sifa.
Amen.
Tasome katika kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 21.
Kitabu cha Kutoka sura ya 13 na mstari wa 21.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, Bwana naye akawatangulia mchana
Ndio. Bwana naye akawatangulia mchana.
ndani ya wingu mfano wa nguzo,
Aliwatangulia ndani ya wingu mfano wa nguzo,
ili awaongoze njia,
ili auongoze njia hao watu.
na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo,
Na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo,
ili kuwapa nuru,
ili kuwapa nuru usiku,
wapate kusafiri mchana na usiku.
wapate kusafiri mchana na usiku.
Amen.
Some tena Kutoka 14:24.
Kutoka 14 na mstari wa 24.
24. Ndiyo.
Neno la Bwana linasema, ikawa katika zamu ya alfajiri,
Yes. Ikawa katika zamu ya alfajiri,
Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri
Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri
katika ile nguzo ya moto na ya wingu,
katika ile nguzo ya moto na ya wingu,
akalifadhaisha jeshi la Wamisri.
akalifadhaisha jeshi la Wamisri.
Amen.
Sema ameni.
Amen.
Sema tena ameni.
Amen.
Nataka uelewe kitu kimoja pale. Biblia inasema hawa watu walikuwa usiku kuna giza hawaoni, lakini Mungu wao yeye akaja tu kama nguzo ya moto. Ni Mungu lakini amekuja kama nguzo ya nini?
Ya moto.
Ya moto. Na ile nguzo ya moto ikawatangulia nini?
Usiku.
Usiku. Lakini anasema mchana pia jua likiwa kali, Mungu wao Anawafuatilia tena katika nguzo ya wingu.
Amen.
Ni Mungu, lakini amegeuka kuwa nini?
Wingu.
Ni Mungu, lakini amegeuka kuwa moto, alafu amegeuka kuwa wingu.
Amen.
Ili awafuatilia watu. Kumbe saizi tumekaa hapa kanisani, kawingu kaliko kaa hapa juu. Inawezekana kuna mtu hapa anafuatiliwa. Au naelewa tofauti? Kawingu kalioko hapo juu hako kanakotaka kunyesha, inawezekana hapa kanisani kuna mtu anafanya nini?
Anafuatiliwa.
Na hisi lakini kumbe kila kilichoko rohoni kina uwezo wa kujibadilisha na kuingia na kukaa popote.
Amen.
Kilichoko rohoni kinaweza kikajibadilisha kikawa aina yoyote, kikawa umbo lolote. Majeshi ya Farao wakawa na uhakika kabisa kwamba Israeli ni wadogo, lazima tuwamalize. Lakini nasema kilichowafadhaisha ni walipokuwa wanawafuatilia majeshi ya wana wa Israeli, wakakuta kwenye ile nguzo ya moto kuna uso wa mtu.
Amina.
Anasema na huo uso wa mtu ukawachungulia. Ulipowachungulia wakarudi wakasema, jamani hiki ni kioja. Mnaona ile nguzo tumeona kuna sura
ya mtu.
Anasema waliposikia habari zile majeshi ya Israeli wakafadhaika, alafu wakarudi nyuma wakasema hatuwezi tena kuwagusa wale.
Amen.
Kumbe ile nguzo inayofuatilia nyuma ile ya wingu ndani, kumbe.
Amen.
Utanielewa mahali fulani. Utanielewa mahali fulani. Adui anaweza akakufuatilia kwa umbo la mdudu aina yoyote. Yeyote anaweza akakufuatilia. Halafu wewe ukajipa jina moja. Na ndio maana mimi nataka ukiwa hapa Yesu langu la uzima, usiwe mtu wa kawaida, uwe na mawazo ya mbali ya kivita. Usidharau kila kitu. Adui anaweza akafanya jambo la ajabu. Haleluya.
Amen.
Acha nikwambie, utamuuliza mke wangu kwa muda wako ukitaka. Nilikuwa nikikaa nyumbani kwangu, nikikaa hivi, kuna mjusi huwa anatokaga mahali anakimbia hivyo. Halo?
Amen.
Kuna mtu anaelewa hapa?
Amen.
Nimekaa hapa naona mjusi anapita. Mimi naona kawaida. Labda huyu mjusi anatafuta wadudu wa kula. Haleluya. Siku moja kama namwangalia vile, kama anafanya vioja, nikasema huyu mjusi. Sikuchukulia maanani nikaondoka. Siku ya pili tena nimekuja, kila nikija anafanya machojo, manjonjo si machojo hayo. Huyu mjusi anakimbia hivi, anakimbia hivi, anakimbia. Siku moja nikasema hapana. Nikamnyoshia kidogo, nikamwambia kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakupiga bomu na kufyatua na kuangusha na kuteketeza kwa jina la Yesu. Mjusi akaachia.
Amen.
Akaachia, akashuka mpaka chini. Kufika chini amekufa.
Amen.
Mpaka leo hatuna tena mdudu anayetembea, mjusi anayetembea kwenye nini?
Amen.
Kwenye chumba. Ni nani huyu? Ni nani huyu? Aliye rohoni anaweza akaingia kwenye kitu chochote halafu akakontrol maisha yako. Hakuna amina hapa, sijui kama sieleweki.
Amen.
Aliye rohoni anaweza akaja kwa namna yoyote. Acha nikuelekeze kitu kimoja. Si mnajua hiyo posta ilivyo eh? Hiyo miaka nimekuja mjini, nimekuja nikaenda kutafuta kazi mahali. Na hii muiache jinsi ilivyo hivyo hivyo. Msiedit. Nilipokuwa naenda kutafuta kazi mahali, nikawa kila nikitoka nyumbani. Yesu asifiwe.
Amen.
Nikitoka nyumbani hivi, natoka tu nyumbani naenda kutafuta kazi. Nashangaa kuna yule Nguchiro yule, mnamjua Nguchiro yule? Anakatisha barabara. Halafu anarudi tena Nguchiro. Aisee, nikienda kwenye hiyo kazi naambiwa tu ungekuja jana. Yaani leo kazi hakuna, lakini ungekuja jana. Yesu apewe sifa tena.
Amen.
Ikaenda hiyo. Siku moja nikapata issue kabisa, nikalengeshwa na mtu mmoja mahali pana kazi, ni ya kupewa tu kusaini na kuanza kazi. Tena kwenye ubalozi fulani. Nimefika nilichoshangaa, ndio maana nikamwambia unajua hiyo posta. Unaweza kaamini posta Nguchiro hapo?
Wewe si unaona ni kawaida? Nataka kuingia kwenye hiyo ofisi, akapita chuchu, akapita tena. Sasa kapita tena Nguchiro. Nikiwa na uhakika 100% napewa tu kusaini na kuanza nini?
Kazi.
Sijajua wewe unapoendaga kwenye interview zako unakutanaga na nini?
Amen.
Sijajua wewe ni kitu gani huwa kinakufuatiliaga unapoenda kwenye michongo. Acha nikuwekee hii. Unapoenda kwenye dili zako, sijajua kwamba ni kitu gani kinakufuatilia, sijajua. Lakini sijajua pia kama unapoenda kwenye huduma mahali kitu gani huwa kinakufuatilia, halafu wewe unakiona kawaida. Katika kitu alichokiweka adui kwenye mawazo ya walokole wengi, kawaida. Haleluya. Kuja kujua kwamba vitu vyangu vinaharibiwa na Nguchiro, shughuli yake haikuwa leo. Ni mamiaka yamepita hapo. Ushangae tangu nimeyakataa ile roho, tangu nimeibloko, nimeipiga marufuku roho, sijawahi kumuona Nguchiro katisha mbele yangu hivi.
Amen.
Nikimuona ni kwenye TV. Naangalia sijui nini inaitwa nini ile?
Safari Channel.
Hiyo ya kitaifa. Ndio namuona Nguchiro yule, sio sasa hivi, hakatishi hapo. Kwa nini?
Amen.
Tayari malaika wa mbinguni wameshanitangulia kwenye njia.
Amen.
Akipita lazima akatwe na upanga, hawezi kupita tena.
Yes.
Wewe unapoenda kwenye biashara zako asubuhi umetoka, ni kitu gani ambacho unakiona cha kawaida? Na kikikutangulia una sawa tu. Kikitokea una sawa tu. Mbona kinatokea mara kwa mara? Sio kama naongea na mtu anayetaka kunielewa.
Amen.
Mbona hicho kitu kinatokea mara kwa mara? Haleluya.
Amen.
Yaani unaenda kabisa kwamba ni kwenye interview. Halafu unakuta tu kila hiyo interview unataka kwenda, nguo yako lazima mtu akutoe nini? Yaani najua jina sasa wauzi, lakini nataka jina la Kisambaa ndio linakaa vizuri. Yaani kuna kakitu kameninginia kwenye nguo yako. Kuna mtu anaelewa ninachokiongea?
Amen.
Unashangaa mtu akwambia, ngoja ngoja nikupanguse. Alafu anakitoa. Ukitaka kwenda kwenye mahali penye jema lako tu, kuna kakitu kanashikilia nguo yako. Amen, imekuwa moja tu. Sieleweka pia. Nisikie nikwambie, wakikufuatilia wakiona uko na vurugu za maombi, huwa hawaji physically hivi. Wanakuja wanatumia kitu. Halafu mipango inaharibika. Halafu mambo yanaharibika. Halafu vitu vinaharibika. Haleluya tena.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Kuna watu huwa kila akitaka kupata jambo jema, jambo jema, kuna katabia kanamvaa. Kuna katabia kanamvaa. Sikia nikwambie, huyu Musa amekuwa athari kwa Farao, si ndio? Nikwambie, Mungu si amemchagua Musa? Tuko pamoja eh?
Amen.
Mungu amemchagua Musa kwamba akawakomboe Israeli.
Amen.
Hivi unajua pamoja na Mungu kumchagua Musa, mizimu ya kwa kina Musa haikupenda.
Amen.
Mizimu na miungu ya kina Musa haikupenda Musa akawatoa Israeli Misri. Kwa hiyo ndio pamoja anafanya kazi ya Mungu Musa, alafu bado maroho ya kwao yamemvaa eti. Na hii ikamfanya sababu pamoja hata na kuwatoa Misri kwamba anawapeleka Kanaani asiende.
Amen.
Wala asifike. Kwa nini? Roho za kwao, hata kama unamtumikia Mungu, zenyewe zinakufuatilia katika unamtumikiaje huyo Mungu, zinataka kuhakikisha hata ukitumika hauna faida. Haleluya tena. Haleluya tena. Yaani akawa na kiburi, kiburi cha kufa mtu. Haleluya. Baba zake walipoitwa na Yakobo, akawaambia Simoni na Lawi, panga zenu ni jeuri nyie. Nyie mmeua watu, siwapi ruhusa kukaa katika kusanyiko. Anasema sitaingia kwenye kusanyiko lenu. Nani? Lawi na Simeoni. Hawa ndio waliomzaa nani? Musa. Huyo Musa naye akawa jeuri ya baba zake. Haiwezekani mtu ukamwambia Mungu, yani kwa nini wanasumbua hawa? Kwani mimi ndio nimewatungisha mimba kwenye matumbo ya mama zao? Na unaongea naye ni nani?
Mungu.
Ni Mungu. Jeuri imemvaa ya asili ya kwao. Inawezekana uko hapa wewe, kila jema likitaka kukupata kuna kale kajeuri ka kwenu.
Amen.
Wewe niliweke hivi, niliweke smooth lisiwe gumu sana. Yaani inawezekana kabisa uko na mwenza wako, ni mume ni mke, anataka amepania ndani yake sasa akupe zawadi nzuri, labda wiki ijayo, labda kesho kutwa. Yale mamiungu ya kwenu yanapanda. Yakishapanda tu unamjibu wewe utakavyo. Halafu mtu ni kama kashaandaa kukununulia labda gari, kukununulia nyumba mahali, kununulia zawadi nzuri mahali. Ghafla unashangaa wewe mwenyewe maneno yako unayotamka. Yule mtu anaanza kusema aisee, huyu mimi naona ile zawadi afadhali hata sikumwambia, ile hela ngoja nikaifanyie nini. Na wewe unajifanya uko sawa kabisa, kumbe ni maroho ya kwenu hayataki upate mema. Yaani yenyewe anakufuatilia unapotaka kupata jema. Hakuna kitu kinachouma. Kwa miaka 40 Musa aliyotembea na wana wa Israeli pale jangwani, halafu asiingie Israeli Kanani. Inauma sana. Inauma. Miaka 40 wapi? Jangwani, juani, kwenye mawe, kwenye mavumbi, halafu Kanani usiingie. Miungu huwa au maroho ya kwenu yakifuatilia hayatajali. Utashangaa tu kuna vitu kutaka kuvipata vizuri, kuna tabia inatokea. Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Asifiwe Yesu wa Nazareti.
Amen.
Leo kila aina ya roho inayokufuatilia lazima ikuachie.
Amen.
Kila roho inayokufuatilia lazima ikuachie. Lazima ikuachie katika jina la Yesu.
Amen.
Sio kwamba huna akili, sio kwamba hujazaa watoto wazuri, sio hujazaa watoto wenye akili, watoto wako wana akili sana, lakini kuna roho inayokufuatilia. Hiyo ndio nasema leo lazima ikuachie. Haleluya. Anaambiwa Mungu sasa, piga mwamba halafu wanywe maji. Amepanda na hasira kwa sababu jamaa wanamsumbua, ameupiga mwamba mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili. Mungu akamwambia okay, sawa. Nikwambia mara moja, lakini upiga mara mbili, hautaenda kule. Panda juu, angalia kule, lakini huendi. Tunaona kwa mbali. Na kwenye kanisa leo tuna watu wanaviona vitu vyao sana, lakini hawavipokei. Wako watu kabisa. Mimi ni mchungaji, napokea simu nyingi. Naambia baba, nimeota kabisa nafunga ndoa. Kabisa baba, na hii ndoa imekuja alfajiri. Na ndoa ikija alfajiri nikwambia kwamba ni halisia. Kwa ndoa imekuja kuanzia saa 10 kuja hapo chini ni halisia. Lakini hiyo ndoa haifungwi kwa nini? Kwa sababu kuna tabia za kwenu zinaibuka hapo. Anaweza akawa huyo ulioonyeshwa kwenye ndoa yuko naye ndio anapoanza kukujia tu. Majibu unayomjibu yule mtu mwenyewe anasema hii ni asubuhi, kukifika saa 4 itakuwaje? Anasalenda. Lakini kumbe tatizo ni spiriti za kwenu zenyewe zinakufuatilia. Unaendeleaje? Umefika wapi? Atapata kazi ipi? Atapata biashara gani? Anafanya kitu gani? Ataoa nani? Ataolewa na nani? Baadaye unashangaa kile ambacho chema kitaka kukujia hakiji kwa sababu kuna roho zinafuatilia mahali. Haleluya tena. Haleluya tena. Haleluya tena. Nilikuwa naomba na mtu mmoja mkubwa hivi, sitamtaja jina. Siku za nyuma. Huyu jamaa alikuwa kila akitoka nyumbani kwake ni kwamba ni kama kuna vitu vinamdondokea kama maji au kama mavi ya ndege. Yesu apewe sifa tena.
Amen.
Na anasema kila vikimdondokea vile vitu, akifika anakokwenda anakutana na mabalaa. Anatoka nyumbani kwake anaona ni kama kuna kitu kama ndege amemnyea, afa anapangusa hivi. Anaweza akachukua leso akafuta hivi. Ni kweli kama kuna vimaji maji. Lakini baadaye akaona kama ni jambo la kawaida. Wakati wa kuomba naye, maroho yalipoinuka ndani yake yakasema huwa mguu wake akiutoa ndani, sisi tunachofanya ni kumuondolea uso wa baraka. Kwa hiyo anaenda kwao, anaenda kwenye hiyo issue, anaenda kwenye hiyo deal, anaenda kwenye hiyo ofisi. Akifika sio yeye tayari kuna kitu kimemdondokea. Ndio nikasema sijajua wewe ni kitu gani kinachokufuatilia.
Sijajua. Lakini kuna wengine pia wakitaka kuyapata mema ambayo ni ya ukuu mahali, wanaanza kupata allergy. Allergy kabisa, unashangaa mtu anaanza kujikuna tu. Ni nini? Kuna jambo kubwa la kuongoza watu wengi, la kuongoza ukuu mahali, la kuwa yeye mkuu mahali. Atakiwa kang'ale na kustawi hapo mahali. Unashangaa huyu mtu anaanza kupata allergy. Anajikuna na baadaye ni kama rashes zinatoka usoni. Halafu yeye anasema ni kawaida. Huwa vinanitokeaga hata mwaka jana, hata mwaka juzi. Vikimtokea huyo mtu huwa kuna jambo limezuiwa mahali. Ndio maana nikasema kama kuna pepo wa kushambulia kwa walokole ni pepo anayeitwa kawaida. Pepo wa kawaida ni wa kushambulia sana. Yaani vitu unaviona ni kama vya kawaida, kumbe vinaharibu maisha yako. Na leo kama ishivyo Mungu, mahali popote ambacho kuna kitu kinakufuatilia mara kwa mara na ukakiona cha kawaida, lazima kiondoke kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Lazima kitoke kwenye maisha yako. Kuna vitu huwa ni kama vya kawaida kabisa, lakini vinaharibu maisha yako. Wewe kwenye yako, vitu gani ambavyo umeona ni vya kawaida vya kila siku? Siku moja niko kwenye maombi, kwa sali huko kwa Mama Lokatali, na sali naomba, nikakuta nikaletea yule mtu anapuliza wadudu fulani hivi, wanaingia kama mapovu, wanaingia kwenye mwili wangu. Na wakishaingia kwenye mwili wangu, kitu kinachoitwa 100. 100 uipati. Mtafanya kazi zote, haiwezekani kupata shilingi 10. Okay, wewe unapoenda kwenye biashara unashindwa kuuza, wateja hawaji, ni nani unakutana naye wa kawaida? Unajua ninakutafakarisha eh? Ili tukimfyatua muda mfupi ujao akuachie.
Amen.
Ukatimize kile ambacho Mungu ametaka utimize.
Amen.
Nasema lazima akuachie ili utimize kile Mungu anachotaka utimize. Haleluya.
Amen.
Haleluya sana.
Amen.
Sio kila mtu anayekuja kusalimia unajiachia, ni kawaida yake. Lazima tuwe makamando katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu mwingine akitaka hapa tu kanisani hapa, sio kwamba wote sisi tuenda mbinguni. Kuna wengine wanaenda Mbinga. Haleluya. Hapa kanisani sio kama kila mmoja hapa amekuja kwa ajili ya hatima kwenda wapi? Haleluya.
Amen.
Nikasikia Morogoro kuna mahali panaitwa Mbingu. Sasa usikute kumbe hao wamejipanga kabisa wanaenda wapi? Molo. Na sisi tumekaa kwa ajili ya kwenda wapi? Sasa hao kukuharibu wewe ambaye unamchezea Yesu na nawili kwenye kanisa unafanikiwa, ni kawaida sana. Haleluya. Haleluya. Ibrahimu akaambiwa toka kwenye nyumba ya baba yako na mama yako, si ndio? Akatoka. Alivyotoka akajua amewini. Lakini akamchukua nani? Lutu. Wala hajafikiria kama huyo Lutu tena ni nani? Ni mfuatiliaji, ni mzuiaji wa mambo yake, hajajua. Alichojua tu kwamba kwenye nyumba ya baba yangu nifanyaje? Nimetoka. Akaondoka na Lutu. Kumbe bado maroho yale ya kwa mzee Tera yako ndani ya nani? Ya Lutu tena. Anaenda zake, anafika kwenye mlima, wanakaa huko, bado yale maroho. Mungu alimwambia Ibrahimu, ukifika huko nitakufanikisha, utafanikiwa huko. Amekaa huko anasubiri zile baraka, ile ahadi ya Bwana haitimii. Kumbe mtu aliyekuwa naye karibu chache tu. Najua ulimwengu wa giza hauna adabu. Natamani tu Mungu leo akufungue macho. Alipa mtu mmoja akasema nipe macho nione sawa sawa. Lazima upawe macho ya kuona. Kuna watu wengine tunakuwa nao sio watu eti. Yaani kwenye ulimwengu wa roho anafuatilia utaendaje, utoka utakuwaje, watakuwaje, na anawajua nguvu yao. Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mchana huu wa leo.
Mchana huu wa leo.
Kila anayenifuatilia.
Kila anayenifuatilia.
Lazima haribikiwe.
Lazima haribikiwe.
Lazima haribikiwe.
Lazima haribikiwe.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila anayenifuatilia.
Kila anayenifuatilia.
Anayezuia baraka zangu.
Anayezuia baraka zangu.
Lazima haribikiwe.
Lazima haribikiwe.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Kuna vitu vingine vitaka kupata kwenye maisha yako, wakati mwingine kaa kimya, wakati mwingine usivitamke, acha vitimie, acha vionekane. Acha vifanye nini? Vionekane, japokuwa ni kweli vinasumbua hapo ndani, ili useme kausha. Alafu kikishatokea mshike mkono mpendwa yule anaenda mbingu, anaenda mbinga. Haleluya.
Amen.
Mshike mkono mwambie mpendwa, karibu nyumbani.
Amen.
Nimejenga jumba ili gorofa, karibu nyumbani mpendwa.
Amen.
Ukimpeleka mwanzo atasumbua.
Amina.
Kuna mtu anasema ameni.
Amen.
Ukimpeleka mwanzo atasumbua, akute vitu ni kama tayari vimeshaisha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Zamani nilikuwa najua tu kwamba ni wanawake wasiongee mambo yao, labda wakiongea mambo yao wachumba, mabinti wakitaka kuolewa wasiongee mambo yao, lakini kumbe hata vijana wa kiume ukitaka kumwoa binti fulani, kausha kwanza, hakikisha umelipa mahali, hakikisha nini, wajue unajiandaa kuja madhabahuni, ndio wajue.
Amen.
Ukijifanya wewe ni kihelehele mapema, haukanyagi hapo.
Yes.
Sio pepesi hivyo. Miungu ya kwenu haitakubali kiwepesi ukanyage hapo.
Yes.
Yaani uanze kumpa heshima Mungu Jehova wakati kwenu kuna miungu ya kutambika huko. Haleluya.
Amen.
Kakitu kanakuja kako mbali, kanatokea mbali, ushaanza. Watu 80 wamejua, hautafika mbali. Wafuatiliaji wanapenda sana ulopoke kwenye maisha yako. Uanze kuongea kiki na hiki, nataka hiki, nataka fanye nataka nikuambie mwanangu, jitahidi kufunga speed governor.
Amen.
Ya kimuhemuhe.
Amen.
Kale kaloka anakochemka hapa kakashinde. Inaweza kawa una mawazo makubwa kabisa ya kufanya jambo zuri, jema kabisa kwa Mungu, lakini miungu ya ukoo haipendi, miungu ya familia haipendi. Wao wanachotaka usifike pale ambapo Mungu anataka ufike. Lakini mchana wa leo, kila anayekufuatilia, anayefuatilia watoto wako lazima akuachie.
Amen.
Roho yote inayokufuatilia lazima ikaharibikiwe.
Amen.
Lutu anapanda juu ya mlima, anamwambia na Abrahamu, chagua pa kwenda. Anasema mimi nataka kule bondeni kule. Kule ndio kuzuri, kule kuna majani. Kakake akamwambia Ibrahimu akamwambia, basi acha mimi nitakaa mlimani huko. Hata kama kuna majani sio mazuri sana, ng'ombe wangu watakula huko. Yeye hakujua anaenda kwenye maangamizo. Anafika huko mahali, Biblia inasema kumbe ndiko Sodoma na Gomora. Ndio akakimbilia huko, akakaa huko. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya mema ya Ibrahimu, akatolewa Lutu kule. Lakini nilikuwa naye awe mkaa wapi? Sodoma na Gomora. Hata leo mchana wa leo, yeyote anayefuatilia maisha yako anaenda kuangamia kwa mamlaka jina la Yesu. Anayefuatilia watoto wako anaenda kuangamia kwa mamlaka jina la Yesu. Anayefuatilia biashara yako, kazi yako, kampuni yako, akaangamie katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna mtu anaweza akafuatilia hata huduma ndogo ulionayo. Una huduma ndogo kabisa, lakini mtu anafuatilia, anaendelea. Ili amefikia wapi? Ukishaona anafuatilia hivyo, ujue yeye ndiye kabeba ile miungu ambayo utataka kuiathiri wewe. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila anayefuatilia nyayo zako, Mungu leo atamuondoa kwenye maisha yako.
Amen.
Na akiondoka kwa ghafla mtu kwenye maisha yako, tulia. Kasema tu mmoja kule amen. Unajua kuna mtu unampenda, kuna mtu ni kama ni sahihi, lakini anaweza akashangaa akaondoka kwenye maisha yako, halafu wewe ukapiga kelele. Yaani Mungu anakuondolea huyo mtu, halafu wewe ukaenda tena mbele za Mungu ambia Mungu nirudishie. Mbona fulani hanipendi? Mbona siku hizi haji kwangu kila siku? Mbona hanipigii simu kila siku? Tunapoenda kuomba maombi kama haya, akichomoka. Nilikuwa nasoma jana kwenye Biblia nikatafakari, nikasema hivi walivyoachana pale mlimani Lutu na Abrahamu. Abrahamu jua hajashuka kule chini. Alafu ndipo Mungu akaonekana kwa nani? Kwa Abrahamu. Ndipo Mungu akampa mema nani? Abrahamu. Lakini kuna mtu anaweza akaondolewa kwako leo ukashangaa wewe ndio wa kwanza kumfuata huko. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Akiondolewa kwenye maisha yako huyo mtu akiondolewa, tulia.
Kwa utulizo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Nitakwambia tu kwamba huyu mtu tumemtoa mbali, tumemuondoa mbali na wewe ili wewe upenye.
Amen.
Inawezekana kuto kupenya kwako ni kwa sababu kuna mtu umemweka karibu. Na Waswahili wanasema moyo wa mtu ni msitu. Anaweza kakaa karibu na wewe na usijue. Kwa sababu ndio huyo kwanza anayekusponge hata ukijikwaa, ndio huyo ukiumwa kichwa analeta Panadol. Lakini ndani mwake yeye amebeba hiyo miungu kwa ajili ya kufanyaje? Ya kuzuia wewe usifike wapi unapotaka kwenda. Mungu anaenda kuinua biashara za watu kwenye ibada ya leo.
Amen.
Nasema wale wateja wanaokuja kwa ajili ya kuharibu biashara yako wanaenda kutupwa mbali leo.
Amen.
Nasema wale wateja wanaokuja kwenye biashara yako, wale wanaojifanya ni wa kwanza kwenye biashara yako, na wewe ukasema hao ni mteja wangu wa kwanza, leo atatupwa mbali.
Amen.
Kuna mtu amenielewa ninachoongea hapa?
Amen.
Ngoja nikwambie, kuna wale wateja wale ambao wenyewe ukifungua tu duka, ukifungua tu ofisi, halafu wewe unasema hivi. Sasa nikwambie kitu cha kufanya. Yule mteja wa kwanza kuanzia leo muombe.
Amen.
Mwambie Mungu kama ni wako awe anakuja.
Amen.
Na kama sio wako
peperusha.
Haleluya.
Amen.
Kuna wateja anafanya kukusubiria ufungue ofisi, halafu unasema oh haleluya. Kumbe zako washatoka kwenye kilinge usiku mahali, wameshatumana unenda. Pesa hii utakayompa ndio itakayomwangamiza hii. Amefika mahali hapo sasa anakusubiri wewe, unasema oh jamani mteja wangu wa kwanza. Na unampa jina mteja nini?
Kwanza.
Kuanzia mchana leo tunaanza kuwatenganisha ni wa kwanza kweli.
Amen.
Tunatenganisha huyu ni wa kwanza kweli. Nimekwambia hapa kama kuna mtu anatoka zake huko anakuja eti lazima asalimane na Mdoe. Na akisalimiana na mimi narudi nyumbani mikono mitupu. Hata nifanyeje siwezi kupata hela. Sasa sijajua wewe wa kwanza wako ni upi. Lakini huyo wa kwanza leo tumweke katika uzani wa Bwana. Je, ametokana na Bwana au ametoka mahali pengine?
Amen.
Kama ametoka mahali pengine apotelee mbali kwenye maisha yako.
Amen.
Mungu ataleta wateja ambao watakuwa wa thamani na wa baraka kwenye maisha yako.
Amen.
Ofisi yako itajaa watu walio na dhamira za kimungu, sio dhamira za kipepo.
Amen.
Sema amen kwa Yesu wetu.
Amen.
Sema amen kwa Yesu wetu.
Amen.
Haiwezekani kuwa una mtu mahali. Hey, hapo pagumu hapo. Nigonge nisigonge?
Gonga baba.
Nipaongeze nisipaongeze?
Ongeza baba.
Kaa na rafiki. Rafiki yule wa Bennett kwa muda mchache. Ukiona na rafiki yako na mambo hayaendi, mwambie tukutanege Yesu lango la uzima.
Amen.
Najua umeshachukia hapo. Wewe unataka nikwambie kwamba mnapitiana kuja kanisani. Mimi nasema hivi, rafiki wako yule ambaye unajua wewe ni Bennett. Utakiwa ukiwa na rafiki muende wapi? Biashara wapi? Mema wapi?
Juu.
Baraka wapi?
Juu.
Haleluya.
Amen.
Yaani una rafiki huu mwaka wa 10. Alafu ukifika kwa mama ntilie ukiambiwa chakula 2000 unasema punguza. Amen, amen, amen. Ya, amen. Fungua, nampenda Yesu jamani.
Amina.
Nazareti.
Amen.
Yesu amenifungua mahali, nampenda Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna rafiki anaweza kaka kwenye maisha yako akawa yeye ndio speed governor wawe kunyanyuka. Haleluya. Miaka hiyo ya 96 nilikuwa rafiki yangu mzuri sana. Na ukimwangalia vizuri kweli, vizuri kweli, kumbe jamaa kwao hawaruhusiwi kunyanyuka katika jema lolote. Alafu tukienda mahali kantini, tukifika pale ndio tunawahi kwa yule mama anayepakua kwenye ile jungu. Alafu tunamwambia mama, ukiweka ule wali uwekege na makoko juu. Wewe hujapitia. Halafu inajazwa pale kila kitu nini, tunafikiri kama ni sawa. Mungu baadaye akaniambia, Mdoe, kimbia mbali na huyo jamaa. Kwa hiyo nikakimbia mbali. Baadaye nikawa tena jikoni siendi. Nakaa kantini, natoa chakula cha kawaida nakula.
Kuna watu lazima tutoke kule kwao, hawaruhusiwi kunyanyuka.
Amen.
Kwao hawana namna ya kwenda juu. Sasa hao watu ni lazima tuwaache wapi? Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo najua umechukia sana hapa. Haleluya. Lazima uone mtu kwao wananyanyuka. Kwao kuna kamtu kananyanyuka, kanaenda juu. Okay, labda kwao hakuna alienda juu, lakini ulivyokutana naye mambo yenu yanafanyaje? Mambo yanapanda. Lakini sasa umekutana na huyo mtu ndio kabisa tangu kutana naye mwaka wa 9 leo. Yaani mkiombana hela unabuku hapo. Una jelo hapo. Ukishaona hivyo tu, mimi nifikiri mtu mmoja atashangilia hapa. Mimi nifikiri mtu mmoja atashangilia hapa. Haiwezi ukawa na mtu miaka 10 rafiki alafu hamjainuka. Ukiona hamjainuka ujue kati ya nyie kuna mmoja ana kamba ya nyororo anamvuta mwenzake chini. Haleluya.
Amen.
Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Nani amenielewa? Aliyenichukia aseme amen. Aliyenichukia aseme amen. Na kukomboa mahali ambapo utakaa utegemea unaweza kutoka hapa. Ni mahali muhimu kweli kweli. Ukiwa na rafiki lazima muende mpasue anga.
Amen.
Leo mmekutana Kibeberu, kesho mnakutana wapi? Kitunda. Kesho kutwa mnakutana Banana, kesho kutwa mnakutana Kariakoo, kesho kutwa mnakutana airport, kesho kutwa mnakutana China, kesho kutwa mnakutana Hong Kong, kesho kutwa mnakutana Thailand. Huo ndio urafiki, mnakwenda juu.
Yes. Amen.
Haleluya. Rafiki mkutana naye Kibeberu, mmeshikamana mwaka wa 10, hamjapenya hata anga ya Kitunda. Hapa najua kuna watu wamechukia. Tunasema sasa huyu askofu unaenda wapi? Nataka nikufungue tu ufahamu wako. Itakusaidia hii. Itakusaidia hii. Kuna marafiki ukiwa nao hukutani na wakuu. Hajanielewa watu wa Mungu.
Amen.
Nasema hivi, narudia tena, kuna marafiki ukiwa nao hukutani na watu wakuu. Ukiona una rafiki wewe mwaka wa 10, hata diwani hajawa rafiki yako. Yesu langu la uzima leo wamechukia hao. Mimi nakuvua gamba fulani hivi kwenye ufahamu wako litoke. Alafu rafiki mbebane muende mbele.
Amen.
Yaani maana yake kuanzia ibada leo unamchunguza vipi, tunakwenda au tumesimama?
Yes.
Kama tumesimama, Ubarikiwe mwanangu. Mzee anasema sema tupone baba. Nasema ubarikiwe.
Amen.
Jamaa alikuwa ananiambia kabisa, Mdoe twende bwana tukawahi yule mama anayepakua. Twende tukawahi. Mimi nataka rafiki mzuri, tukawahi makoko. Kumbe jamaa ananivuta ati nifanyie nini? Nirudi chini. Baadaye kuna Roho Mtakatifu ananiambia, usikubali. Acha nikwambie, mahali nilipomwacha huyo jamaa mpaka leo hii tangu 96 yuko pale pale. We nisikilize tu. Nilipomwacha huyo jamaa tangu miaka ile yuko pale pale. Pale pale. Na ni mlokole, kaokoka, mimi kanizidi. Unajua wokovu unazidiana eh? Yule kaokoka sababu hata akitembea anaogopa ardhi. Haleluya tena. Yesu apewe sifa. Kaokoka jamaa, kaokoka kweli kweli. Lakini tangu tumeachana mwaka 96 ile mpaka leo yuko pale pale. Anadili na wamama wapakuaji. Hutaki kusema amen?
Amen.
Najua umechukia, unamtaka huyu rafiki hivyo, si ndio eh? Yaani unataka rafiki mkiombana, mmeombana sana, unabuku hapo.
Niunge cha jelo. Yesu apewe sifa tena. Niunge cha nini? Cha jelo. Huyo Twende mbele.
Amen.
Twende mbele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo mwambie tukutane kwa Yesu langu lazima tupige makofi tuimbe. Alafu tukimaliza pale tukutane Jumapili tena. Haleluya.
Amen.
Adui akitaka kufuatilia huwa anaweza kukuletea mtu. Na ile hii ndio mbaya zaidi. Sio nipige msumari hapa au nipache.
Piga baba.
Inaweza kawa mwanaume una mema mengi sana, ukaletewa mtu ambaye wa kushusha kwa sababu kwao hakuruhusiwi kupanda. Inaweza kawa mwanamke una mema mengi sana, una nyota kali sana, ukaletewa mwanaume ambaye kwao sasa hii imesha sijakwambia wewe. Sio kasema yule siku achana na hao jamaa, huyu jamani anaye miaka mingi, endi mimi namtupilia mbali. Sijasema hivyo. Nasema imekuwa kwenye deliverance.
Amen.
Njoni Juma deliverance tuyajenge.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumpige kama ni babu moto, tumpige konzi bibi, alafu aachie muende vizuri.
Amen.
Maana lazima kuna mtu hapo anafuatiliwa.
Yes.
Mbona kule sijasikia amina kule? Hii ni dawa, ni chungu, lakini kuna kitu mahali tunavuka. Na mimi natamani ni kuone umevuka hapo mahali. Mwambie jirani yako, rafiki ukutana naye Kitunda, kesho ukutane naye Kariakoo.
Yes.
Kesho kutwa mkutane airport.
Yes.
Kesho kutwa mkutane wapi? China.
Yes.
Kesho kutwa mkutane wapi? Uturuki huko.
Amen.
Ukiona rafiki miaka 10 mmegandamana hivi na mambo hayaendi, sio mbaya ukamwambia tukutane kanisani.
Amina.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu amenielewa mahali?
Amen.
Kuna mtu amenielewa mahali? Hata kama utanichukia, lakini nimekupa cha kukusaidia wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haikuwa rahisi sana Abrahamu kumwachia Rutu. Haikuwa rahisi hivyo. Ni mtu aliyempenda sana katika ndugu zake. Na hata anaambiwa na Mungu kabisa, Mungu anamwambia toka wewe. Hajasema tokeni na Rutu. Toka wewe. Jamaa anasema twende bwana. Ndugu yangu twende, mimi nakupenda wewe ndugu yangu. Anafika umekaa huko mahali kwenye ule mlima miaka 12. Abrahamu mpaka anasema Mungu muongo. Mungu wakati mwingine hampi mtu aliye na mtu aliyekataliwa kuinuka mahali. Lazima huyo mtu ainuke kwanza. Hivi naeleweka hapa? Yaani inaweza wewe ukashindwa kuinuka mahali kisa mtu uliye naye. Sasa huyo uliye naye kazi yake ni kufunga nini? Kushusha chini. Kila unataka kuinuka. Na ndio maana una mawazo mengi ya maahirisho mengi ya miradi na biashara unataka kufanya. Yaani mtu ana mawazo mengi, maahirisho mengi. Je, kuna mtu anachukua fremu mahali na analipa kodi na mpaka fremu kodi inaisha hajafungua? Wanasema tu amina kwa mbali. Yaani unalipa fremu mahali, unalipa na kodi, alafu unasema unamwambia mwenye nyumba anaingia kesho. Alafu mpaka ile kodi inafanya nini? Alafu mwenye nyumba anakuuliza, wewe kodi yako inaisha mwezi ujao. Unasema aya, kumbe sijafungua. Sema amen katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema kila roho ya mafuatilizi, inayofuatilia maisha yangu, kwa umbo lolote, kwa umbo lolote, mchana wa leo, lazima iachie maisha yangu, katika jina la Yesu.
Kila roho ya mafuatilizi inayofuatilia maisha yangu, kwa umbo lolote, mchana wa leo, lazima iachie maisha yangu Katika jina la Yesu.
Simama kwa miguu yako. Twende mbele kwa jina lake, hata aje Mwokozi yule, atatukaribisha
Kwake,
tutawale naye milele. Sauti zetu tuinue kumsifu Mwokozi yule, Wote wajue wokovu wake milele. Simama mahali kwa miguu yako, simama mahali kwa miguu yako. Kila aliyekaa naomba simame. Nimeongea vitu vingi vinavyofuatilia maisha yako, lakini pia kuna watu wengine huwa akitaka kupata jambo zuri, kuna ndoto huwa anaiota, na hiyo ndoto akiota anasema ni kawaida, huwa anaotaga hii ndoto. Lakini kwa mtu wa rohoni, ndoto yote ukiota zaidi ya mara moja, hiyo ndoto ina jambo kubwa sana. Ndoto ukiota zaidi ya mara moja imekujia. Leo kuna watu Mungu atawafungulia mlango ulio mpana sana. Na hii ninayoongea haihusiani na elimu, haihusiani na urefu, haihusiani na urembo, haihusiani na ukubwa. Hii inahusiana na neema ya kimbingu iliyoachiliwa ndani yako. Mungu akitaka kutumika na mtu haangalii umbo la mtu, haangalii sura ya mtu, haangalii vile mtu alivyo. Yeye anajua tu kwamba huyu mtu nataka kutumika naye katika ulimwengu huu kwa jambo fulani. Na leo hii ninapoongea, Mungu anaenda kujidhihirisha kwa ukubwa kwenye maisha yako. Ndio maana hawalali, wanakufuatilia wewe, wanakutafuta wewe, ni kwa sababu ulichokibeba kinawanyima usingizi. Ulichokibeba kinawanyima wao usingizi. Wanasema jamani, huyu akipita ataharibu mizimu ya ukoo, ataharibu uchawi wa familia, ataharibu mikoba ya uganga huyu. Mkimwachia apite huyu. Ndio kila asubuhi ukitoka wanahakikisha wanakupitia. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu yuko tayari kuhudumia watu mahali hapa. Ninaongea na watu ambao Mungu ameshasema nao hata kwenye ndoto kwamba wao ni wakuu hao watu. Naongea na watu ambao Mungu amesema nao kwenye ndoto kwamba hao watu ni viongozi. Naongea na watu ambao Mungu amesema nao kwenye ndoto kwamba hao ni watu wafanya biashara wakubwa, lakini hawafikii ile hatua kwa sababu kuna watu wanaofuatilia. Haleluya.
Amen.
Hawafikii ile hatua kwa sababu kuna watu wanaofuatilia maisha yao. Leo Mungu akajidhihirisha kwenye maisha yako. Nasema nguvu za Mungu zikajidhihirisha kwenye maisha yako. Anayefuatilia watoto wako wasifikie level ambayo mbingu imetaka, huyo mtu apotelee mbali, ashuke shimoni angali hai.
Amen.
Aliyefuatilia uzao wa kwenu akasababisha uzao wa kwenu hauna mkuu mmoja, nasema huyo mtu leo akapigwa na malaika wa vita, ashuke shimoni angali hai.
Amen.
Na malaika wa Bwana akimfuatia nyuma yake. Haleluya. Kuna watu wanafuatiliwa hapa, wengine kwenye majumba yao wanafuatiliwa na sisimizi. Unashangaa ndani ya nyumba sisimizi mahali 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 mahali. Wengine kwenye vitanda vyao hawakosi kupe, hawakosi chawa kwenye kitanda, na yeye anaona kama ni kawaida, anachukua dawa ku display. Kumbe ni watu wanamfuatilia namna gani asinyanyuke pale. Tunapoongea hapa, hata kama umezaliwa kule mbali kwenye mipaka ya nchi ya Tanzania, leo nguvu ya Mungu itafika mahali hapo, na lazima Bwana akutoe hapo, na aliyekang'ang'ania kwenye maisha yako ataondolewa na mkono ulio hodari, ataondolewa na mkono wenye nguvu, ataondolewa na mkono wa Bwana ulioshinda. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kila aliyeshikilia maisha yako, yeye anaona kinachokifanya lazima ahusike, lazima afike pale. Ni kama anakupa pongezi vile, lakini kumbe ndani mwake amejaza kitu ambacho nini cha mateso. Na inawezekana mwingine akawa wa karibu yako sana, ndugu yako, mtu wa karibu, au mtu uliyomwamini sana, au baadaye ukashangaa ni mtu wa kiroho sana, hata kanisani unamwamini, lakini ndani yake kuna miungu iliyozuia ukuu wake asiinuke wewe mtu. Leo Mungu akajidhihirishe kwako.
Nitakachokifanya mimi ninakutangaza wewe kwenye mbingu leo kwamba wewe ndiye mkuu uliokusudiwa kwenye ulimwengu. Nasema kwenye hiyo familia ya kwenu wewe ndiye mkuu uliokusudiwa. Nasema kwa watu wa ukoo wenu wewe ndiye mkuu uliokusudiwa.
Amen.
Hata kama wamesema maneno mengi ya kukufadhaisha, hayo maneno leo hayatasikiwa tena kwa jina la Yesu. Na Mungu nao atawafunga midomo leo. Wametamka mengi wakasema haiwezekani, yule hawezi, hawezi. Huko Dar es Salaam hana chochote, hana anachokifanya. Leo watamshangaa Mungu wako unayemwamini. Nasema watamshangaa Mungu wako unayemwamini. Lazima yeye akubebe akufikishe kwenye hatua ambayo Mungu angetaka. Haleluya. Haleluya tena. Abrahamu anamtoa Rutu wa kutegemea maneno yale. Mungu anamwambia Abrahamu, atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani atalaaniwa. Hata wewe kila aliyekulaani huko mwanzo kabla hujainuka, nasema na huyo naye atalaaniwa vile vile. Aliyekubariki huko mwanzo, aliyekuambia jitie moyo, twende tuendelee mbele, huyo naye atainuliwa leo katika jina la Yesu. Wewe ni mboni ya hiyo familia. Wewe ni mboni ya hiyo familia. Ndio maana hawakai watu wa familia, miungu ya ukoo hawakai, wachawi wa familia wakilisana, wakilisiana. Huyo akifa anamwambia wewe mchunge sana ule, mwangalie sana ana, mchunge sana, hakikisha huyo anapolala usiku lazima uende. Anamwambia nitaenda kwa umbo gani? Amwambia nenda tukaingie nyumbani kwake kama kipepeo. Wewe unashangaa usiku na uko saa 2 usiku, kipepeo alikotoka ni wapi upajui? Lakini unashangaa kwenye nyumba kuna kipepeo anatembea na ruka ruka, ametoka wapi? Lakini leo kila aliyejigeuza kwa umbo lolote atapigwa na radi ya Bwana itokayo Sayuni. Yeyote aliyejigeuza umbo anayekuja kwenye nyumba yako, kwenye ofisi yako, kwenye maisha yako, atapigwa na mkono wa Bwana ulio hodari. Funika macho yako, nyosha mkono wako juu. Haleluya. Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu. Ndiye unayejua kwamba ni yupi anafuatiliwa mahali hapa na anayemfuatilia ni nani. Na kila aliyeko hapa ulishamweleza kuwa yeye ni nani na ana ukuu wa aina gani na atakuwa mkuu kiasi gani. Lakini kuna hao wanaofuatilia tu ili wasifike Kanaani, kama roho za miungu ya kwa kina Musa yalivyomzuia asiende Kanaani. Leo yeyote anayemfuatilia awe ameshakufa anamjia kwenye ndoto, lazima mwachie. Awe yuko hai anambeba usiku, lazima mwachie. Awe anamfuata kwenye biashara, awe anakuja kwenye ndoto, lazima amwachie kwa jina la Yesu. Nyosha tu mikono yako juu. Nguvu ya Mungu itakugusa mahali ulipo. Bwana anaenda kujitwalia utukufu. Wewe ni mtu mkubwa kwenye hiyo familia. Ni kweli wamekubeza miaka mingi, lakini leo Mungu akaniambia waambie wale ambao nimewachagua kwenye hiyo familia kwamba hao watainuka. Wana tabia wakikuona na ukuu mkubwa wanakupa vitu vya mateso. Yesu hakutegemea kama Daudi angebaki malishoni, wakati familia inamtegemea Daudi, familia itakiwa imtegemee Daudi, ukoo itakiwa imtegemee Daudi, lakini kumbe nchi itakiwa imtegemee Daudi. Lakini hata nyumbani akai anakaa machungani kuchunga. Lakini Bwana akamwambia Samueli, nenda kamuinue huyo mtu. Na mimi leo nataka nikuambie kwamba naitwa Samueli katika ulimwengu wa roho sahihi. Mahali ulipo utaona mafuta yakishuka juu yako yatakayo kutangaza kwamba wewe ni nani kwenye hiyo familia, yatakayo kutangaza kwamba wewe ni mkuu kiasi gani kwenye hiyo familia. Hata kama wameshindana wewe kiasi gani, yuko Mungu anayetenda. Haleluya. Haleluya. Sema kwa nguvu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, mchana wa leo nimesikia neno lako Ya kwamba mimi ni mtu mkuu niliyechaguliwa kabla ya ulimwengu kuumbwa, lakini maisha yangu kupitia neno lako nimetambua ziko roho zinazonifuatilia, ziko roho zinazonifuatilia.
mchana wa leo, nimesikia neno lako, ya kwamba mimi ni mtu mkuu niliyechaguliwa kabla ulimwengu kuumbwa, lakini maisha yangu kupitia neno lako nimetambua ziko roho zinazonifuatilia, ziko roho zinazonifuatilia, Na mchana wa leo, kila anayenifuatilia, awe alishafariki, awe yupo hai, wawe ni wachawi wa familia, wewe ni wachawi wa mtaani, leo hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila anayenifuatilia, aliyezuia mema yangu, lazima aniachie kwa mamlaka ya jina la Yesu, lazima aniachie kwa mamlaka ya jina la Yesu, lazima aniachie.
Na mchana wa leo, kila anayenifuatilia, awe alishafariki, awe yuko hai, wawe ni wachawi, wawe ni wachawi wa mtaani, leo hii, kwa mamlaka ya jina kila anayenifuatilia, aliyezuia mema yangu, lazima aniachie kwa mamlaka ya jina la Yesu, lazima aniachie kwa mamlaka ya jina la Yesu, Lazima aniachie.
Yeyote anayenifuatilia kwenye ndoto, nikiwa nimelala, aliyenilisha vyakula usingizini, anayenilisha vyakula nikiwa nimelala, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila anayenifuatilia saa hii anaachia maisha yangu, anaachia jina langu, anaachia kazi yangu, anaachia biashara yangu, anaachia ndoa yangu, anaachia watoto wangu.
Yeyote anayenifuatilia kwenye ndoto, nikiwa nimelala, aliyenilisha kula usingizini, anayenilisha nikiwa nimelala, jina la Yesu, jina la Yesu, kila anayenifuatilia saa hii anaachia maisha yangu, anaachia jina langu, anaachia kazi yangu, anaachia biashara yangu, anaachia ndoa yangu, anaachia watoto wangu.
Naita moto, naita moto, ita moto, naita moto, toka utosini hata kwenye unyayo, toka utosini hata kwenye unyayo.
Naita moto, naita moto, toka utosini Hata kwenye unyayo.
Yule anayefuatilia pesa zangu, kipato changu, fahari yangu, saa hii moto,
Yule anayefuatilia pesa zangu, kipato changu, fahari yangu, saa hii moto, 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 moto.
moto, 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 Aliyeshikilia mikono yangu isishike vitu vya baraka, mchana wa leo anaiachia mikono yangu, mchana wa leo anaiachia mikono yangu, aliyeshikilia miguu yangu isipige hatua, hatua za mafanikio, mchana wa leo anaiachia miguu yangu, naita moto kwenye nyayo zangu, kila kamba iliyofunga miguu yangu inakatika, inakatika kwa moto wa Roho Mtakatifu, kila kamba iliyoshikilia miguu yangu inakatika, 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 Achia
Aliyeshikilia mikono yangu isishike vitu vya baraka, mchana wa leo ananiachia mikono yangu, mchana wa leo anaiachia mikono yangu, aliyeshikilia miguu yangu isipige hatua, hatua za mafanikio, mchana wa leo anaachia miguu yangu, naita moto kwenye nyayo zangu, kila kamba iliyofunga miguu yangu inakatika, inakatika kwa moto wa Roho Mtakatifu, kila kamba iliyoshikilia miguu yangu inakatika, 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 inakatika. Achia ile miungu ya ukoo ya familia iliyokamata maisha yangu, iliyokamata biashara yangu, iliyokamata ndoa yangu, iliyokamata huduma yangu, kila aina ya mizimu wanaonijia kwenye ndoto, kwa sura tofauti, waliozuia njia zangu za waliozuia kibali changu,
ile miungu ya ukoo ya familia iliyokamata maisha yangu, iliyokamata biashara yangu, iliyokamata ndoa yangu, iliyokamata huduma yangu, kila aina ya mizimu wanaonijia kwenye ndoto, kwa sura tofauti, waliozuia njia zangu za baraka, waliozuia kibali changu, teketea, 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 kila mizimu iliyotoka kwa baba yangu inaungua moto, kwa mama yangu inaungua moto, walioshika hatua zangu za baraka, mchana wa leo wanateketea, waliozuia akaunti zangu mchana wa leo wanateketea, kila roho iliyofunga biashara yangu inateketea, kila roho iliyoshikilia watoto wangu inateketea.
teketea, kila mizimu iliyotoka kwa baba yangu inaungua moto, kwa mama yangu inaungua moto, walioshika hatua zangu za baraka, mchana wa leo wanateketea, waliozuia akaunti zangu mchana wa leo wanateketea, kila roho iliyofunga biashara yangu inateketea, kila roho iliyoshikilia watoto wangu inateketea.
Enyi mizimu, achia watoto wangu.
Enyi mizimu, Achia watoto wangu.
Enyi wachawi, achia watoto wangu, achia watoto wangu, achia watoto wangu kwa jina la Yesu.
Enyi wachawi, Achia watoto Achia watoto Achia watoto Jina la Yesu.
Ninaita moto mahali kokote walipo watoto wangu, pale shuleni anaposoma, kwenye shule ile, kwenye bweni lile, naita moto wanaposoma kwa jina la Yesu.
Mahali popote walipo watoto Wale shuleni, wanaposoma, Kwa jina la
Ita moto, ita moto, ita moto kila mahali.
Yesu.
Shambulia, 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 shambulia kila mahali, shambulia, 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 shambulia kila mahali walikoshikilia watoto wako wanaposoma kwenye ile shule. Itamke hiyo shule Wanaachia wachawi walioshikilia maisha yao, walioshikilia ufahamu wao, walioshikilia baraka zao, wanaachia kwa jina la Yesu, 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 wanaachia kwa jina la Yesu. Waachie, waachie kila aliposhikilia, waachie. Shambulia dakika tatu, dakika tatu, dakika tatu, dakika tatu, dakika tatu, dakika tatu, dakika tatu. Shambulia kila aliyeshikilia wanafamilia, aliyeshikilia watu wa ukoo ili wasifanikiwe, wanaachiwa kwa moto. Yeyote aliyeshikilia maisha yako, aliyeshikilia nguvu ya ukuu wako, anakuachia sahihi. Nasema anakuachia sahihi, anakuachia kwa moto. Aliyeshikilia pesa zako, aliyeshikilia biashara yako, aliyeshikilia nyota yako, anakuachia kwa moto. Kila aliyeshikilia maisha yako anakuachia kwa moto. Sema niachie,
Niachie.
Jina la Yesu. Sema ee Yesu, saa hii ninaongea na sauti yenye mamlaka.
Ee Yesu, saa hii ninaongea na sauti Yenye mamlaka.
Yule mwanaume anayenijia kwenye ndoto anaharibu hatima yangu, Leo hii anaungua moto.
Yule mwanaume anayenijia kwenye ndoto anaharibu hatima yangu. Leo hii Anaungua moto.
Yule mwanamke anayenijia kwenye ndoto saa hii anaachia maisha yangu.
Yule mwanamke anayenijia kwenye ndoto saa hii Anaachia maisha yangu.
Yule mchawi aliyeshikilia familia yetu, uzao wetu, anaachia saa hii.
Yule mchawi aliyeshikilia familia yetu, uzao wetu, Anaachia saa hii.
Wale watu wabaya wa familia waliokamata nyota yangu wanaiachia saa hii kwa jina la Yesu.
Wale watu wabaya wa familia waliokamata nyota yangu wanaiachia Kwa jina la Yesu.
Kila roho inayonifuatilia, iwe ni ndege anayekuja kwenye nyumba yangu, kwenye nyumba yetu, anaiachia, Iwe ni mjusi, iwe ni mende, iwe ni mende, iwe sisimizi, iwe siafu, iwe ni mchwa aliyetumwa na roho za mateso ili azuie maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Kila roho inayonifuatilia, iwe ni ndege anayekuja kwenye nyumba yangu, kwenye nyumba yetu, anaiachia. Iwe ni mjusi, iwe ni mende, iwe ni mende, iwe sisimizi, iwe siafu, iwe ni mchwa, aliyetumwa roho za mateso azuie maisha Kwa jina la Leo ninaamuru enyi wachawi, kwa umbo lenu mnateketea kwa moto wa Bwana, mnateketea kwa moto wa Bwana.
Leo hii ninaamuru enyi wachawi, kwa umbo lenu mnateketea kwa moto wa Bwana, mnateketea kwa moto wa Bwana. Kila aliyenishikilia anaachia sahihi kwenye lile pango, moto unawaka.
Kila aliyenishikilia anaachia sahihi. Kwenye lile pango, Moto unawaka.
Kwenye lile shamba, shamba la ukoo, moto unawaka.
Kwenye lile shamba, Shamba la ukoo, Moto unawaka.
Kwenye lile mto, ule mto wa mahali pale nilipozaliwa, moto unawaka.
Kwenye ule mto, ule mto mahali pale nilipozaliwa, Moto unawaka.
Kwenye bahari, moto unawaka.
Kwenye bahari, Moto unawaka.
Kwenye lile ziwa, moto unawaka.
Kwenye lile ziwa, Moto unawaka.
Niachie, niachie,
Niachie.
Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, funika macho yako. Yes. Roho Mtakatifu, funika macho yako, nyosha mkono wako juu. Roho Mtakatifu, nina mguse huyo ambaye ameona ukuu wake kwenye ndoto. Roho Mtakatifu, mguse huyo aliyewahi kujiona yuko ofisi kubwa za serikali. Roho Mtakatifu, mguse huyo aliyewahi kujiona amesimama na wakuu wa nchi. Roho Mtakatifu, mguse huyo, mguse huyo aliyewahi kujiona anaimba kwenye majukwaa makubwa ya Injili. Roho Mtakatifu, mguse huyo aliyewahi kujiona ndiye anasaidia wanafamilia wote. Roho Mtakatifu, mguse huyo aliyebeba nguvu ya ukoo. Roho Mtakatifu, mguse huyo aliyejiona anaenda China kwenye biashara. Roho Mtakatifu, mguse huyo aliyejiona anapanda ndege akaleta bidhaa. Roho Mtakatifu, mguse huyo kwa jina la Yesu. Jesus. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit, yes. Yes. Ninaongea na mtu ambaye alikutana na watu kwenye ndoto wakiwa wameshika panga. Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu yuko hapa ameshawahi kuota ndoto mara mbili, watu wanamfukuza. Huyu mtu ni mtu mkubwa wa familia, ni mwana mapinduzi wa familia, ni mwana mageuzi wa familia. Ninapoongea saa hii, kila hiyo roho wanaomfuatilia usiku kwenye ndoto wanaungua moto, wanaachia mikono yake, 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 wanaachia mikono yake kwa jina la Yesu. Kila roho iliyoshikilia miguu yako inakuachia saa hii. Kila roho inakuachia saa hii. Kila roho inakuachia saa hii. Tash! Kila ina mzimu mwachie haraka. Tash! Go!
Achia haraka, achia maisha yake huyu, achia maisha yake. Ndiyo mkuu wa familia huyu, ndiye aliyeandikiwa, ndiye aliyepewa jukumu la kubeba familia. Achia haraka maisha yake.
Karibu Gilgal TV, chombo cha Injili kiliko chini ya huduma ya kanisa la Yesu ni lango la uzima, kikiongozwa